Kauli nzito ya Diamond Platnumz ndo kauli pekee ambayo inasubiriwa kwa hamu, na moja kati ya vitu vizito ambavyo mwana HAS_BILLION nimevipokea dakika chache tu ambazo zimepita ni ujumbe wa Soudy Brown ambao ameweza kuandika na kuweza kuungana na Watanzania wengi ambao wote hao wameweza kujitokeza kuweza kuhitaji kusikia jambo kutoka kwa Diamond Platnumz. Soudy Brown ameandika ujumbe mzito ambao niko tayari kuusoma kwa ajili yako mwana HAS_BILLION, ili nawe uweze kutambua ni mambo gani ambayo yanaendelea kwa sasa hivi. Soudy Brown aliandika ujumbe kwa kuanza kama ifuatavyo: Chibu, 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 nimekuita mara tatu. Mimi ningekuwa wewe ningeomba radhi wa Tanzania kutokana na mkanda wa Kwich Kwich unaosambaa, kwa sababu wanaofanyiana hayo ni watoto wako. Watizi ndio walifanya mpaka leo hii Chibu amekuwa Chibu moja kati ya wasanii wa mziki wa Bongo Flava wanaofanya biashara ya mziki kwenye kiwanda hiki cha burudani, akipiga shows zinajaza Watanzania hao. Leo hii Chibu ana rekodi rebo, nadhani kwa anamaanisha ana recording rebo iliyosajili wasanii akawatambulisha kwa jamii, na jamii kwa kuwa inamuamini ikawakubali wasanii hao kwa dhamana ya kwake. Wasanii hao nao wanafanya biashara ya mziki, mpaka wengine wameanzisha matawi yao, na Tembo ameenda mbali zaidi, ameanzisha ngome yake. Watanzania wanampenda Chibu na wakampaisha mpaka amepata neema ya kuaminika na mfanyabiashara mkubwa yaani Joseph Kusaga, na wamepati na kufanya biashara ya mtaji mkubwa yani media kwa zaidi ya miaka 10. Watizi wanamsapoti Chibu na mpaka leo hii ana watoto wenye uraia wa mataifa. Leo hii ninashangaa Chibu amewakaushia Watizi, anajifanya haoni chui na wenzake wanamdhalilisha mtoto wake mwenyewe. Au Chibu kazeeka kiasi kwamba hana hizi taarifa? Kama amesikia na kaamua kupita au kukaushia, hapo ninajiuliza, ina maana Chibu ana roho mbaya kiasi hiki? Siamini video zinazosambazwa ni kinyume cha sheria na vitabu vya Mwenyezi Mungu. Tufanye labda wewe sio muumini wa dini. Je, vipi Watizi? Watizi ambao daima wamekuwa na wewe mpaka ukapata neema zote ulizonazo. Video hizi ni kinyume na mila na desturi za Watanzania. Ningekuwa Chibu, ningemuita Chui na kumpa onyo zito, kwa sababu Chui anasema Chui alinijanasibu. Mwanazbiuni, nadhani hapa ni moja kati ya vitu ambavyo vimekosewa kidogo kwenye uandishi, lakini nadhani alikuwa anamaanisha kwa sababu Chui na Nasibu kuwa na vitu vingi vya sirini vya tembo. Nadhani anamaanisha kwa sababu Chui pamoja na Nasibu wana vitu vingi vya sirini vya tembo na atavionyesha kwa umma. Chui anatoa wapi jeuri yake? Chibu, sasa wewe ni babu, una wajukuu kwenye game, wasanii waliopambania na ambao umewafanya kuwa watoto wako, na wasanii hao pia wengine ni wajukuu zako. Ili kuokoa trust aliyopewa na Watizi, Chibu aonyeshe msimamo wake positive, awaite azungumze nao, au sivyo amuite Chui na kumkataza asiendelee. Lakini kama Chibu atasema shauri zao, nakumbuka Bosi Ruge aliwahi kuniambia usitegemee busara kutoka kwa watu wanaogombana, usiwahukumu na usichukue upande, ila ingilia kati ili usisababishe na uwafanye wasisababishe pia madhara zaidi. Watanzania macho yao yote yako kwa Chibu. Asipotoa tamko basi hapa wataghadhabika na huwezi jua wanaweza kufanya maamuzi magumu dhidi ya Chibu. Kwa kifupi ninaogopa, yaani kwa kifupi Ninaogopa. Mwanazbido ni ujumbe mzito ambao umeandikwa na Soudy Brown, umeandikwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Nadhani kwa wale wote ambao wamepata nafasi ya kuweza kukutana nao straight kabisa, ni lazima atakuwa ametambua ni nini ambacho Soudy Brown alikuwa anakimaanisha. Of course, kwa sababu nimeipata dakika 4 tu ambazo ameiposti, nimejitahidi pia kuweza kusoma baadhi ya comment ambazo ameweza kuziweka pia watu mara baada ya Soudy Brown kuweza kuandika huu ujumbe mzito ambao mimi nimeusoma kwa ajili yako. Na of course kazi yangu kwa sababu ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita, na kazi yangu ni kuhakikisha kwamba kila mwana HAS_BILLION anaipokea hii taarifa, basi inanibidi pia niweze kusomea baadhi ya jumbe ambazo watu wameweza kuziandika kwenye akaunti hii ya Soudy Brown. Na kabla sijakusomea hizo jumbe, nikwambia kwamba imeweza kutazamwa na watu wengi, na karibia kila ambaye amepata nafasi ya kuweza kuitazama basi amekuja na ujumbe wake. Mimi kazi yangu, kwa sababu hakuna story ambayo itakupita, nitahakikisha kwamba nakusogezea na kukuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba Soudy Brown amesisitiza Diamond Platnumz kuweza kujitokeza na kuomba msamaha kwa niaba ya vijana wake. Lakini pia mwana HAS_BILLION ni watu pia wameweza kureact bwana kwa kila ambacho Soudy Brown alikuwa amekiandika. Nimepata nafasi kuweza kusoma vizuri ili kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo watu wameweza kulipokea. Nikagundua kwenye hizi comment chache ambazo nilikuwa nimeziona, watu wengi wameweza kujitokeza na kuhitaji pia wengine aidha kuweza kumwambia Soudy Brown aachane na hivi, lakini pia kuna watu wengine ambao wameweza kuja kumpongeza. Kwa mfano, nina mtu anaitwa Tetash anasema Rayvanny ana brandi yake inaitwa Next Level, na huyo ana brandi yake lakini ameitukana sana, lakini Mondi wetu mwacheni jamani, ana mambo mengi na yuko very busy. Moja kati ya maoni ambayo nimeweza kuyapokea mara baada ya huu ujumbe kuweza kujitokeza, lakini pia nimesoma komenti zingine ambazo nimezipokea, nikasema sina budi kuweza kumjuza mwana HAS_BILLION what is popping around. Moja kati ya watu ambao wamejitokeza ni Omar, amesema wewe Sudi una akili sana sana, lakini akili zako zinaenda vibaya, kwani Diamond Platnumz anaingiaje? Kazi yangu mimi ni kukuweka karibia na ujumbe ambao Soudy Brown alikuwa ameuandika. Of course nadhani nimeitimiza. Kazi yako wewe ni kuhakikisha unaendelea kwa sehemu ya HAS_BILLION kwa kuhakikisha kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengere ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili upate kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Asante na endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.